Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuwaletea somo hili la jinsi ya kumshusha mwizi mshipa au busha. Na imani walio wengi sana wanafahamu jinsi gani mwizi au mtu akikuibia inavyouma roho yako. Sasa leo nimeamua kuwaletea somo hili rahisi sana na ni somo hatari, lakini ni somo ambalo litakaloweza kukupa matokeo ya TT430. Kwanza kabisa, wewe mwanafunzi wangu wa Babu Bidabida Online TV, hii ni YouTube mpya ya Babu Bidabida Online TV. Kama unavyoona hapo, tumeanza na Babu Bidabida namba 2 Online TV. Hii ndio YouTube channel yetu mpya ile niliyosema kwamba nitaifungua. Hivyo ahadi ni deni na nimeifungua na tumeanza na kitu murwa kabisa. Huku tutadili na majini wa pesa, mali, utajiri pamoja na mambo mengi ya kibiashara ya kidunia. Huku tutadili nayo. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wangu, jaribu ama subscribe tena. Kwa hiyo hapo bonyeza subscribe tena ili uwe mwanafunzi wangu na hii channel. Hii channel ni mpya kama unavyoona, haina subscriber, ina subscriber wachache. Kwa hiyo tujitahidi ifike subscriber wengi zaidi kama ilivyokuwa channel ile nyingine ya Babu Bidabida namba 1 Online TV, lakini hii Babu Bidabida namba 2 Online TV. Sasa basi, bila kuchelewa, tuangalie nini cha kufanya ama hii mada inahusiana na mamlaka gani. Hii ni hatari sana. Njia zipo nyingi, ila ninazozijua mimi zipo 3 ima 4 hivi kama sijakosea, kwa kutumia mti huu. Leo tutaudiskasi mti wa mnyegea, mpolota au mnyeja. Kwa hiyo huu ni mti ambao ni hatari sana. Mpolota, mpolota wachawi, mpolota, mpolota wanga, mpolota, mpolota wezi. Huu mti una kazi nyingi sana na wengi waliofanyia kazi wameona maajabu yake inshallah heri. Kwa hiyo leo sasa tuangalie mimi katika hizi njia tatu ninazozijua mimi, leo niwape njia moja ambayo ni nzuri sana na ni rahisi sana na yenye majibu ya haraka, hususani kwa wewe mwanafunzi unayetaka kutetea haki yako, silaha ya mnyonge. Kwanza kabisa, chukua tunda la mti huu, liwe bichi au liwe kavu, aidha la kununua au la kupewa au la kwenda kuchuma mwenyewe au kuokota mwenyewe, whatever right. Tunda hili lichome moto upate usira. Nikisema maana ya usira namaanisha usembe au unga au majivu. Hiyo ndio maana ya usira. Sawa sawa. Kwa hiyo ukishapata usira au usembe, una majina mengi sana unga wa dawa kulingana na nini, na kabila husika. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, chukua na kipande cha nguo cha mama mjamzito. Kwa hiyo ukishapata kipande cha mama mjamzito, ila mimba yake iwe katika miezi ya hatarishi. Kwa hiyo nikisema miezi hatarishi, kuanzia mwezi wa 7, wa 8 mpaka wa 9. Sawa sawa. Kwa hiyo utachoma nguo hiyo hata kipande kidogo tu, ili utakapoanza kuchanganya dawa zako zisizidiwe nguvu na usembe wa nguo hiyo, kwa sababu usichome linguo lizima, utapata mijivu mengi. Baada ya hapo sasa itakuwa nimezidi kikomo, sasa dawa yako itakupotea nguvu. Sasa ukishapata na takataka za dudumizi. Ndege huyu ana majina mengi sana kulingana na kabila. Wengine wanamuita tipitipi au wengine wanamuita jogopoli, wengine wanamuita ndege poli. Ndege huyu sifa yake anaruka na kutembea chini, na pia vile vile huyu ndege ana siri nyingi sawa sawa, hususani katika masala ya tiba. Ila leo tupo katika kumvimbisha mwizi mshipa. Lakini tuangalie faida za ndege huyu. Dudumizi bwana, ana uwezo wa kufungua kitu kilichofungwa, kufunga mzigo au mtu au kitu kisionekane kwa macho ya kawaida, kukamata chuma, yani no, kukata chuma au kukata shaba au kukata silver. Lakini pia anatumika kwenye masuala ya zindiko la mkonge nchi. Nikisema hivi hapa nimewagusa wakazi wa Tanga na wanajua kabisa ni nini maana ya mkonge mchi.
Lakini pia vile vile dudumizi anatumika ama ana uwezo wa kumtumikisha kwenye masuala ya kumhamisha mtu au kikundi cha watu au mifugo, kuhamisha au kuhamisha siha nzima, yaani kitongoji kizima una uwezo wa kukihamisha au kijiji kizima una uwezo wa kukihamisha. Lakini pia vile vile mdudu huyu ana uwezo wa kufanya maafa makubwa mno, mfano kuleta mafuriko, kuleta kimbunga, upepo mkali na masuala mengi, lakini na mengi zaidi. Ila pia usisahau kwamba dudumizi hizi ni baadhi tu ambazo za sifa zake, lakini dudumizi ana uwezo wa kumtibu mtu aliyekuwa mwendawazimu cha aina yoyote ile. Kwa hiyo dudumizi ana uwezo wa kutibu hilo tatizo. Lakini sasa turudi katika mada yetu. Ukishapata hizo takataka, choma upate unga. Ina maana ukipata hizo takataka za huyu dudumizi huyu, sawa, yani ina maana pale kwenye nyumba yake ukipata takataka zake au manyoya yake, wewe mwenyewe ukishapata utachoma upate unga au sembe. Utamchukua samaki aina ya bunjumiba, baada ya hapo utachoma, au chukua ngozi ya ngamia ile ya kwenye nundu pale, sawa sawa, Au utachukua ngozi ya ng'ombe pale kwenye nundu, yule ng'ombe wa asili. Kama ukienda kwetu Tanzania, ukija huku Mwanza wapi kwa Wasukuma wanafuga mang'ombe yale ya kisasa, juu yanakuwa na manundu, mfano hata kama Nairobi wako wale mang'ombe. Kwa hiyo utachukua ile ngozi ya nundu yake utaisaga upate nini? Usembe wake. Lakini usisahau Babu Bidabida linapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika njoo mpaka roundabout hapa msikitini, ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunapatikana hapo muda wote. Lakini pia vile vile usisahau kwamba tuna grupu la malipo ambalo linalopatikana WhatsApp. Grupu hilo utalipia shilingi 5,000 na baada ya kila mwisho wa mwezi unalipa shilingi 2,000. Lakini kuna magrupu mengi zaidi makubwa ambayo ya 1,100,000 na 500,000 na 400,000. Lakini pia usisahau kuwa kwamba Babu Bidabida ni wauzaji wa dawa jumla na rejareja. Lakini pia usisahau kwamba Babu Bidabida ni wana branch yao Mombasa Shanzu. Lakini pia Babu Bidabida tunapatikana WhatsApp ama katika mitandao ya kijamii, tufuatilie, andika Babu Bidabida, una uwezo wa kunipata inshallah kheri, ama kwa namba za simu 0765 45 89 10. Lakini pia vile vile usisahau kwamba nina namba zingine ambazo ni sekretari wangu, mpigie kwa 0718 94 66 68. Namba hizi zinapatikana muda wote, zinapatikana WhatsApp, pia zinapatikana ukipiga kikawaida. Inshallah kheri, kwa uwezo wa Mungu mambo yote yataenda kuwa sawa kabisa. Hapo sasa dawa hii itakuwa imekamilika. Baada ya hapo utachukua kichwa cha bata, choma upate unga. Ina maana ukisha upata unga wa dawa zako hizi zote kabisa, kwa hiyo ukiupata unga wako huu vizuri kabisa, utachanganya sasa hivi vitu vyote nilivyokutajia kuanzia mwanzo hapa mpaka hapa kwenye kichwa cha bata. Kwa hiyo wewe utachanganya pamoja. Zingatia, unavyofanya hivi ni hatari sana, hususan katika jamii yako, maana wahenga wanasema asila ni hasara na asila za mkizi ni furaha kwa mvuvi. So take care, mwanafunzi wa Babu Bidabida wa namba 2 Online TV. Kwa hiyo hii kwa sababu ni channel yetu mpya na haina mambo mengi, hii ni video yetu ya kwanza kabisa kwa mwaka 2021 na huu ni mwezi wa pili. Kwa hiyo ninachohitaji hili nipate subscriber wengi na nipate viewers wengi ili tu uwe wa kwanza kupata masomo yangu. Kwa hiyo subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mwambie na mwenzako tumefungua YouTube channel mpya. Ukiingia katika YouTube andika Babu Bidabida namba 2 Online TV, yani unaandika mbili mbili kama mbili, unaandika mbili ya tarakimu. Baada ya hapo utaandika online TV, utapata masomo yangu. Kwa hiyo utasubscribe, like na kucomment. Asante sana, wabillahi taufik. Somo hili litakuwa na namba 2 yake. Kaa mkao wa kula, namba 2 yake inakuja hivi karibuni.